Fullback ya kulia ilikuwa ya Okwasi, timu ilikuwa inacheza vizuri. Angeweza kuanza na mpango kazi ule ule wa Zanzibari, akabadilisha tu kwamba Mudasiri leo una adhabu, angeanza Duke Oga Abuya na maisha ya mpira angeenda vizuri na mechi ilikuwa ya kwetu. Kilichotuhukumu mwalimu kaanza na Isra ambaye alikuwa na kamaliza mchezo vibaya. Yaani kaacha alianza mchezo vizuri, kamchukua aliyemaliza mchezo vibaya mchezo ulioisha, kaja kamwanzisha.
Yes.
Watu wote tuliokaa majukwani tumeangalia squad yetu tukaona kabisa hapa mwalimu ameanza na fullback Isra, sio beki mbovu, elewa, ila amemaliza mechi ya mwisho vibaya. Na leo ni siku tatu tu, anzisha booster, ona sababu anafanya, kamwingiza yao tu, timu imetulia, watu wanashambulia, wamerudisha magoli na bado tumetengeneza nafasi nyingi kuliko Simba.
Cheza kidogo.
Sisi hawa wetu sisi tunaongoza kwa alama hizi, sisi ndo mabingwa wa nchi hii mara tano mfululizo.
Cheza kidogo. Tano. Yanga Kwa maana hiyo Yanga Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Bingwa.
Yanga Yanga.
Unataka kusema kwamba mwalimu sababu zake zilikuwa hataki kumlipa hiyo.
Hichi sio sabu kijana, elewa, kuna sabu na kuna kwanza na kikosi.
Aha.
Chaguo lake la kwanza la kikosi chake cha kwanza ndio kimetuangusha sisi kuwa down. Hawa kamkumbe kamkumbe, sisi sio watu wa kuumana nao. Eti hivi wewe umeona Simba baada ya Kwasi kuingia Yanga huko?
Walirudi nyuma wote.
Simba wote wamekaa nyuma, kupasiana hawawezi, kukimbia hawawezi, wanaachia nafasi.
Chama naomba saba.
Dube kakosa goli ujue la tatu mwenyewe Dube golini. Okelo kakosa goli mwenyewe golini. Ni chance hivi.
Wanalalamika penalti ile ya Diarra.
Penalti yenyewe sisi tumekosa. Wewe ile nani uje?
Ya Libaseke pale.
Achana Libase. Wewe umeona Libase? Ya kwetu hujaona.
Wapi?
Kwetu hujaona.
Nimeona.
Ipi? Depu hujaona? Depu kachukua mali hujaona? Kwamba yule beki wao kamkamata kabisa. Hujaona? Alani Okelo kule alivyokuwa anapunguza punguza hujaona?
Jana mpanzi kwa
Eh bana, nisikilize kijana wangu. Yanga ni timu bora Tanzania. Mwalimu wetu kama atarekebisha namna ambavyo kikosi chake anaweza akakitumia, sisi ni mabingwa ambaye sio tu hapa, tuna uwezo wa kuchukua ubingwa hata kombe ile la shirikisho hivyo hivyo. Tuna timu nzuri kuliko Simba, kuliko timu yote nchi hii.
Kuna moment moja ambayo ilitokea Clatous Chota Chama na meneja Walter Harrison. Ile unaizungumziaje?
Nimependa mwalimu yule meneja wetu yule ni Yanga Afrika. Alafu sisi tunataka watu Yanga Afrika, hataki watu kamkumbe kamkumbe. Mwanamume ndo kama yule, muda wote uko mchezoni, yule ndo meneja bora kwa kutokea kwenye ligi. Na wenye wivu jinyongeni. Nimemuona Jemedari Saidi ana, yani unajua ngoja nikwambie.
Unaamua kufunguka.
Mimi sio mchoyo wa kufunguka.
Wewe ukai nalo.
Sina kukaa na kinyongo siwezi.
Unakoromea.
Kama ambavyo naweza nikakwambia wewe mwandishi bora, tafuta laptop bora kwa ukienda kwa mwanangu pale, unatafuta laptop, tafuta laptop bora kwa Mr. Computer. Tafuta Mr. Computer. Huyo mtu hatari. Nisikilize sasa.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Wewe nisikilize, mimi naongea. Mwambieni Jemedari Saidi, sisi Yanga tulimnyima ajira. Sisi na hatopata mpaka aende abadani asirani. Yaani Jemedari Saidi, wewe endelea kuichukia Yanga na ajira Yanga upati milele. Yaani milele.
Bwana anatafuta ajira.
Umemchukia kila mtu wa Yanga. Hadi Yanga yenyewe unaichukia, tuchukie. Lakini Yanga ajira upati. Na siku akiajiriwa Yanga yule, tunauana wenyewe kwa wenyewe pale ndani.
Siku
Ajira upati Yanga. Mimi si ndio nakwambia godi Yanga. Jemedari injinia siku hiyo anakula mibanzi ya uso.
engineer akiamua kuna
Yaani hutoamini. Amwajiri Jemedari Saidi. Kitengo gani? Labda akazoe mavi. Labda akazoe mavi. Lakini Yanga hatuwezi kumwajiri Jemedari Saidi kwa sababu ana chuki, ana vinyongo. Wewe Walter Alisoni akosea nini? Uwanja hujauona kama uwanja umezingua upande ule. Libase yenyewe second half kashindwa kuenjoy boli. Libase huwa anaenjoy boli, ana dribble, ana good dribbling. Kashindwa kuenjoy boli, uwanja mbovu kule. Uongo. Hasa ulichokuona tata jana nini? Viwanja hivi vinataka virekebishe. Lakini injinia, kama utapenda huu uwanja uendelee kuwa na huu uwanja wetu wa nyumbani na ile nyumba pale, ile nyumba tuliokuwa tunabadilisha nguo, na ile nyumba iwe nyumba ya Yanga.
ipi? Faini mnaonekana mmezoea.
Sio shida zetu. Muhimu Yanga wananchi wapate furaha na sisi tunarudi nyumbani tunalala. We, goli mbili nikimtangulia mimi huyu goli mbili.
Zingerudi hizo.
Nini?
Shukrani sana Godi.